Le général Dangote, le grand Mopao,
Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Wapenzi wangu mubaya, kwani nawahusu shepu yake mbaya hivi nawahusu.
Barikiwe sana. Sasa ni wakati umewadia, Baba ulibariki kila kitu. Naamini sasa ni wakati wa kwenda kupata chakula cha jioni, na kuomba sasa pamoja na mapadre ulioongozana nao, utaenda kwenye meza ya mapadre, utawaamsha. Wakati mapadre wanaenda, utapita kwenye meza ya bibi na utawaamsha, utawaalika. Baada ya hapo, tutatoa utaratibu unaofuata. Baba Fereshi pamoja na ulionao mapadre wenzako, karibuni kwa mapadre ili muweze kuongozana kwenye meza ya chakula. Karibu.
Nimeambiwa hivi, ambaye yuko tayari kutoa posta anaruhusiwa. Karibu, karibu bibi, karibu. Hii carpet iko kwa ajili yako. Aya, sasa DJ, hebu ongea na bibi. Karibu. Haya sasa, kazi kwa bibi. Wote tulikuwa huko, tutafika huko. Tunamwachaje bibi peke yake? Karibuni tumuunge mkono bibi. Karibu, karibu tumuunge mkono bibi.
Ukienda kuona mtu wa kwenu akitoka wanaanza masengenyo. Ukienda kuona mtu wa kwenu ukitoka wanaanza masengenyo. Huyu kijana kazi gani anataka? Kupeleka ndege au kupeleka gari? Huyu kijana kazi gani anataka? Kupeleka ndege au kupeleka gari? Oh, kazi ni ngumu, nimetafuta sasa nimeshindwa. Kweli. Oh, kazi ni ngumu mama, nimetafuta sasa nimeshindwa. Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi masengenyo yanazidi. Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi masengenyo yanazidi. Huyu kijana kazi gani anataka? Kupeleka ndege au kupeleka gari? Huyu kijana kazi gani anataka? Kupeleka ndege au kupeleka gari? Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi tabu zote utazipata. Ukizaliwa wewe ni kijana, ukose kazi tabu zote utazipata. Oh, mpenzi Marina, umeniacha ati sina kazi. Oh, mpenzi Marina, umeniacha ati sina kazi. Ukienda kuona mtu wa kwenu, ukitoka wanaanza masengenyo. Ukienda kuona mtu wa kwenu, ukitoka wanaanza masengenyo.
Ajua kuna watu wamevamia kambi, msiondoke. Tunataka tujue, msiondoke mliovamia kambi. Naomba asiondoke hata mmoja. DJ, haya waliovamia kambi ongea nao tuone kama kweli.
Nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa. Najuta jina langu ni lenye rangi ya chungwa, maringo yake na mwendo vinanichosha, nachoka kabisa. Kinachonishinda nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nachoka kabisa.
Asante familia, naamini mko tayari.
Nanyi ndio mnatuongoza katika zawadi hizo. Familia, karibu. Asante sana familia, tunaomba familia mjipange nyuma ili muweze kupata picha ya pamoja. Familia tujipange nyuma wote. Asante familia, kati inaondoka. Asante familia. Asante familia, kati tunaondoka. Naomba wanaume wote tulioko kwenye ukumbi huu, wanaume wote tuliopo kwenye ukumbi huu, naomba tusimame. Wanaume wote tulioko kwenye ukumbi huu, naomba tusimame. Frateri Beni, popote ulipo tunakuomba. Frateri Beni, popote ulipo tunakuomba. DJ aliyeko mbele hapa ni baba mwenzao. Naomba kina baba wote niletee hapa mbele waje waongee na baba mwenzao. DJ, naomba wasindikize. Mwanamume yeyote Mkatoliki, nguzo imara katika hekalu la Bwana. Akina baba karibuni. Wanaume wote twende. Twende akina baba, nguzo imara katika hekalu la Bwana. Karibuni.
Twende sasa.
Katika shida zangu nalimwita Bwana, e Bwana, na kumlalamikia Mungu, e Mungu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Cha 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 DJ, asante. Asante DJ. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mababa nao wamesema, mapadre nao wapo, ni akina baba wapo, kwa sababu wao ndio wachunga kondoo na yeye ni miongoni mwao kati ya wateule wa Mwenyezi Mungu. Sasa mapadre, naomba sasa tuje tuongee na padre mwenzetu. Father Maganga, naomba uongoze mafrateli mlipo, nanyi mnakuja huko huko, tunaomba sasa mje muongee na padre mwenzenu. Karibu sasa mapadre.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, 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 Utukufu ninakupa, ninakupa, ninakupa wewe, na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi unaweza.
Asante DJ, asante DJ, kwa upendo wa Kristu, kwa upendo wa Kristu. Wanasema sifa na utukufu ni kwa Mungu. Naomba wanawake wa Katoliki na wasio wa Katoliki, hawa ni akina mama, naomba wote tusimame.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, Utukufu, utukufu ninakupa, utukufu
Akina mama wote, akina mama wote, Martin de Porres mjiandae, naomba muwe kwenye eneo la tukio. Martin de Porres, naomba mjiandae. Martin de Porres, naomba muwe kwenye eneo la tukio. Kwa upendo wa Kristo, Asante Martin de Porres waliotangulia, alafu zawadi ya kina Semakafu itafuata. Martin de Porres hao ndio wanaopita sasa.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.
Jumuiya ya Paulo Mtume mjipange. Paulo Mtume mjipange.
Utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe. Na heshima nakupa wewe, Mwenyezi unaweza. Utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe, na heshima nakupa wewe, Mwenyezi unaweza.
Asa. Asa. Wanaofuata wanaingia hivi. Ah, sawa. Sogea hapo kidogo sasa. Hapo hapo.
Jumuiya ya Paulo Mtume sasa, karibu.
Asa hapo.
Hii ni jumuiya ambayo imetoka Baba Pereshi, mwenyekiti waongoze wanajumuiya.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. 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 Utukufu, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe. Na heshima nakupa wewe, Mwenyezi unaweza. Utukufu.
Asante, asante jumuiya Mtakatifu Paulo Mtume, karibuni sasa. DJ walete. Asante, naomba tukabidhi zawadi sasa. Tukabidhi zawadi sasa. Wakati ule ile kamati ya wana wa Maria, ile kamati ikiongozwa kamati ya marafiki wa Esther Nestori, wanaitwa kamati ya Roho Nzuri. Naomba sasa mjipange kwa ajili ya kuja.
Ile kamati ya roho nzuri inaongozwa na asante jumuiya, wana neno la kuongea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Hii ndiyo jumuiya iliyomtoa kuhani Venasi Shiganga pamoja na jumuiya zote katika parokia ya Mama Bikira Maria Mama Huruma, lakini jumuiya hii imemtoa kuhani. Imemtoa kuhani, namshukuru Mungu. Sijui kama jumuiya zingine zitaweza kweli. Tujifunze hapa, si tumeweza, lakini sio kwa maamuzi yetu, ni Mungu ambaye kwa huruma yake mtoto wetu aliweza kusikia sauti ya Mungu na kutuwezesha wanajumuiya kumtoa kuhani. Hii ni sadaka kubwa sana ambayo jumuiya imeitoa.
Amina, amina baba, asante. Wanajumuiya mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Hata wakati anaadhimisha misa takatifu ya kuunganisha mbingu na dunia akiwa amevaa vazi lake hili, tutakuwa tunabarikiwa sana.
Amina, asante sana mwenyekiti, ubarikiwe sana.
Asante.
DJ, naomba sasa wasindikize waweze kutoka.
Faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Mnatoa zawadi, mnazunguka mpate picha ya pamoja. Naomba tujipange nyuma tupate picha ya pamoja. Tujipange nyuma tupate picha ya pamoja. Ukuwakata, naomba tujipange sasa. Kumbe na mimi ni mmoja wao. Asante, naomba sasa wana wa roho nzuri muweze kuenda kwenye nafasi zenu. Asante sana, mbarikiwe sana. Haya, twende. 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 Asante sana. Ukuwakata, mko tayari?
Hao ndio watumishi wa Mwenyezi Mungu wanaotoa muda wao kwa ajili ya kuimba, kumtukuza Mungu. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Twende, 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 twende. Omba baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa kata. Omba baraka sasa.
Rehema zinitiririe, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririe, rehema zinitiririe, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana,
Tunaenda sasa, tunaenda sasa, tunaenda sasa. UKWAKATA WhatsApp group mjiandae. Asante sana watumishi wa Mungu.
Sasa kuna
Asante, tupate picha ya pamoja. Asante, tupate picha ya pamoja. Asante, tupate picha ya pamoja.
Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Asante sasa naomba WhatsApp group. Oh, pia wananchi mpo? Wananchi piga kelele. Wananchi.
Aungurumapo simba mcheza nani? Mpo? Mnyama mpo? Mnyama mpo? Mnyama piga kelele! Watu oye oye! Haya sasa, kazi kwenu.
Samahani kidogo, nipe ya rangi.
Haya sasa.
Aungurumapo Simba mcheza Yanga. Yaani moja tu. Na huo ni mzee Mpili, bado sisi wenyewe tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Haya sasa, tuone kazi ya mzee Mpili na pom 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 pom. Kidede. Pom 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 pom. Nani kaona Kigoma? Watakuja tu. Haya sasa, Yanga mpo? Haya sasa, Yanga simama juu. Yanga twende juu. Yanga twende juu. DJ, niletee Yanga huku tuone kama Yanga hapo. Twende Yanga sasa. Nani kaona Yanga? Wananchi hao. Wananchi hao. Haya sasa, wananchi tunataka tuone hapa. Twende wananchi hapa. Wananchi shika pochi. Wananchi shika pochi. Wananchi shika pochi. Wananchi shika pochi. Twende wananchi. Wananchi shika pochi twende. Wananchi shika pochi twende. Wananchi shika pochi twende. Nani kaona Yanga? Wananchi shika pochi.
Halo, naomba zima huko.
Yanga subiri kidogo, baba anaongea. Nani kaona Yanga?
Tulieni.
Asante DJ, twende DJ. Twende DJ. Haya, twende sasa Yanga. Twende Yanga. Yanga twende nje. Yanga twende nje.
Naomba nikutume unifikishie salamu kwa Dr. Msola na Antonio Rugari. Awaambie majirani kuwa Yanga sio saizi yao. Yanga sio saizi yao kabisa. Wanaokwenda na waende. Watu wache. Nasema Simba. Simba kiboko yao. Mabingwa wa nchi. Wanachama wanacheza. Mashabiki wanaruka. Hadi wale wanaruka.
Mnyama, mnyama. Shika pochi mnyama. Mnyama shika pochi. Haya, DJ, twende na mnyama. Samahani. Samahani DJ.
Ya Simba maneno mengi, shika pochi. Shika pochi, weka vitu pale. Leta vijana vitu hapa. Sio maneno mko wengi.
Naomba mtoe fedha, oh kidedea. Toeni fedha, oh kidedea. Mtoe fedha, oh kidedea. Naomba ni mashati, oh.
Twende Simba.
Ya kutumia, yani mtakapotuma hata kwa roho kwa na nini, basi mkumbuke kwamba makato yameongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, tutoe.
DJ watoe Simba sasa. Twende DJ.
DJ, DJ, DJ. Kama unapenda Simba piga kelele. Tunasema hivi, kama mna ya kutuma ya kutolea tutawapa. Hauwezi kuweka ya kutolea, mambo yamepanda. Kelele ya kwanza kwa Simba.
Piga kelele kwa Simba wake. Wananchi nao. Wananchi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutaenda kufungua disco au muziki kwa muda wa dakika kama 3-4. Baada ya hapo tutapeana taarifa kinachofuata. Tunawashukuru wote kwa ajili ya yote mliyofanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu.
Mama Neema, Mama Neema,
Mama Neema, popote pale ulipo. Mama Neema,
Mama Gray,
Mama Gray,
Mama Neema na Mama Gray.
Mama Neema, Mama Gray, naomba mje. Mama Neema, Mama Gray, naomba tuokoe muda. Mama Neema hayupo? Asante DJ.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa bibi zangu wakubwa hawa, kwa namna ya pekee leo watatuwakilisha, nitawapatia zawadi kwa niaba ya nyie wote. Naomba mpokee hicho kidogo nilichoandalia.
Asante DJ. Asante DJ.
Namwomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe,
Mwenyekiti karibu wa kamati. Asante DJ.
nitamani niwapatie wanakamati wote kila mmoja zawadi, lakini basi kama ukumbusho nampatia mwenyekiti kwa niaba ya wanakamati wote. Wanakamati, asanteni sana.
Basi naomba wanakamati mje mpokee mwenyekiti wakati anapokea zawadi kwa niaba yenu.
Wanakamati karibu. Asante mwenyekiti, naomba sasa waongoze wanakamati wako kutoka. Tulishapata picha awali. Asante kamati, asante mwenyekiti. Asante DJ.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninasahau maneno fulani, lakini mshukuruni Mungu. Kwa kweli nashukuru mpaka tumefika hapa. Sio kwamba mwenyekiti alikuwa rais, lakini haya yote yaliyofanyika ni kwa nguvu zenu. Asante sana, naomba Mungu awajazie kila mlipotoa, awarudishie maradufu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Asante sana mwenyekiti. Makofi kwa mwenyekiti wetu. DJ watoe sasa.
Mama Grace,
Asante. Asante DJ.
Mama Grace,
Mama Grace popote ulipo. Mama Grace Mnyani, karibu. Asante, asante DJ. Asante DJ.
kwa niaba ya jumuiya ya seminari ya Visiga namwomba Baba Mwami nikupatie kumbukumbu ya sisi mapadi wapya, ukirudi seminarini utaifikisha.
Asante DJ. Basi
Kwa wale waliokosa souvenir bado zipo, ruksa kuja kuchukua.
souvenir jamani, picha na kumbukumbu ya fadha ambaye amepata upadre, ameandaa.
Waliokosa hizi kadi hizi kumbukumbu hizi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba fadha umkabidhi frateri aweze kuwakabidhi kwa huku. Asante sana. Asante, asante sana. Ili nikuweze kukuruhusu uweze kukaa hapo juu na huu kwa ajili ya kusema neno lolote ambalo nasikia kuongea na familia ya Mungu, naomba uongee nao na uongee nao. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Waswahili wanasema moyo usiokuwa na shukrani hukausha mema yote. Langu neno ni shukrani, neno asante kwa kila mtu, neno asante kwa ushiriki wenu, neno asante kwa yote mlioyafanya kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, Mwenyezi Mungu azidi kuwaneemesha, Mwenyezi Mungu azidi kuwajazizia pale mlipotoa kwa ajili ya shughuli hii.
Nini? Yaani unajua nyinyi mnanichanganya kweli.
Mwenyezi Mungu atukuzwe na sisi binadamu tuzidi kubarikiwa.
Akijaona nipa maelekezo mengine, ukijaona nipa maelekezo mengine. Mimi nafuata maelekezo ya mtu mmoja.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana.
Mwanzo nilikuwa napiga hapa. Kwa sasa hivi nimebadilisha kwa sababu walikuwa kuna watu wanaotaja kule. Ndio nimebadilisha mimi.
Watakaohitaji DVD Za misa ya shukrani ya Father Fereshi pamoja na wenzake, naomba tuonane hapa.
Basi njoo kae wewe ushike hii kamera afu mimi nipe hii. Mnanichosha bwana.
Sawa. Sasa kuna classmate wa Mbezi High School. Classmate wa Mbezi ambao walisoma na Baba Fereshi ambao ni Mbezi Beach High School. Kumbe wakati tunakuja tunaita wao hawakuja.
Mnanichosha.
Naomba nichukue nafasi hii kuwaleta waje kutoa zawadi yao. Karibu. Classmate wa Father, naomba sasa mje. Asante. Asante dada kwa kumbukumbu nzuri. Angalau Father Fereshi alisikia raha kwa sababu kaona aliyesoma naye high school Mbezi Beach. Ubarikiwe sana. Ila sasa yeye tayari yuko kwenye daraja jingine tofauti, amejitenga pamoja nasi. Yeye kaenda kuwa kondoo, kuwa mchungaji ambaye anakwenda kuchunga kondoo wa Mwenyezi Mungu. Amina. Sasa baba, tulioko hapa mbele yako bado tunahitaji kuwa pamoja na wewe angalau kwa dakika 5 10. Tunaomba chukue dakika zako 5 tu kidogo, angalau watu waweze kunyosha miguu. Baada ya hapo dakika 5 nitakuruhusu ili uweze kwenda kupumzika. Amina. Sasa DJ, naomba uwafanye watu waweze kurefresh kidogo. Twende DJ sasa.
Baba, naomba una neno tupatie na baadaye baraka. Asante.
Neno asante, neno ni asante, neno ni asante. Nawashukuruni sana. Tukiwa katika hali ya utulivu tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Muwe na usiku mwema.
Jamani, naomba msitufuate, ili box halina kitu. Tayari watu wa benki wameshafika, lakini napenda kuwaeleza tu tulivyo navyo vinywaji mezani kwetu. Tumia kadiri ya uwezo wako, lakini kwa nidhamu. Tunatakiana usiku mwema. Mungu kama alivyotuombea baraka, Mungu aendelee kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kamati mnatisha na mambo ni mazuri. Idara zote zimeenea. Hongereni, asante sana. Asante.
Amina, asante sana Baba Paroko kwa neno lako na kwa baraka tuliyopokea. Mimi ni nani hata niongeze lolote? Sina la kuongeza isipokuwa nawashukuru wote. Nawashukuru kamati ya maandalizi kwa kuweza kunipa nafasi hii kuhudumu katika shughuli hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Naitwa Mr. C, wakati mwingine tuonane. Sasa namuomba Baba Fereshi pamoja na mapadri ambao umeongozana nao mtaweza kutuaga kutoka kwenye ukumbi huu, lakini ikiwapendeza, sisi bado tupo kwa muda mfupi. Karibu Baba Fereshi ili uweze kukutana na mapadre hapo kwa ajili ya kuweza kutuaga. DJ, sindikiza baba.
Mimi ni nani? Bwana Mungu, Bwana Mungu na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta, hata umenileta, hata hapa nikutumikie. Hata umenileta, hata hapa, hata umenileta, hata hapa nikutumikie. Ingawa mimi mdogo, hukujali udogo, hukujali udogo, umeniita Bwana nikutumikie. Nikawa mimi mnyonge, hukujali unyonge, hukujali unyonge, umeniita Bwana nikutumikie. Mimi ni nani? Mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini? Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Nimtume nani akawachunge kondoo wangu? Unitume mimi, unitume Bwana, Bwana nikawachunge vema kondoo wako. Nimtume nani akawachunge vema kondoo wangu?
Wanakwaya tunaomba msimame wanakwaya wote, sogeni tafadhali. Wanakwaya wote, Geoffrey njoo, Vero,
Unitume mimi, unitume Bwana, Bwana nikawachunge vema
Mika,
Nitume Bwana, nitume mimi Bwana, nikawachunge vema kondoo wako.
Asante. Luka njoo.
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Wanakwaya njooni. Asante. Kuna wimbo anaupenda, sikia cheki kwa. Kuna wimbo anaupenda mapadre. Hebu tuimbe. Wanakwaya wote. Eliza wote njooni basi. Wanakwaya wote. Tunaimba bila mic. Tuko tayari? Mbele njoo.
Nikushukuru jinsi gani nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikushukuru vipi Mungu, niseme tu Bwana Mungu wangu asante, nakusha kushukuru. Narudia Bwana Mungu wangu asante, nakusha kushukuru. Katikati ya safari maji yote yakamwagika chini, lakini kwa wema wako ukayaza yakajaa upya. Nilipigwa mawe nikaaibishwa mimi, tazama leo umeniona, ukamtunza mtumishi wako. Niseme nini, e Bwana, nitamke maneno gani kinywani, nikushukuru jinsi gani? Nisimulie vipi mimi mapito niliyopita kuja hapa, nikutukuze vipi Mungu, niseme tu Bwana Mungu wangu asante, nakusha kushukuru. Narudia Bwana Mungu wangu asante,
Media, lakini kwa namna pekee naomba nikualike kwa namna pekee kwa sababu tupo katika siku ya furaha, na siku hii na tumekutana na baba paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Mama wa Huruma hapa Mbezi Beach, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo yeye ndiye Padre Shigela alipotokea, ni mzaliwa. Langu jina naitwa Fernando Musa Nchala, lakini kwa namna pekee naomba nikualike tupate walau machache ambayo baba paroko yeye ameyaishi katika maisha yake ya uchungaji na katika siku hizi za mwisho ambazo alikuwa katika mwaka uchungaji, lakini kwa namna pekee siku zake ambapo baada ya kupata ushemasi, unafahamu wapi alielekea katika kufanya kazi ya uinjilishaji. Baba, unamwelezeaje Baba Shigela?
Kwa kweli huyu mpendwa na mtoto wetu Shiganga, kwamba ni maisha ambayo pia kwangu mimi nafurahia, ambayo kwangu sipendi kusema sana juu yake, ningependa hata kusema juu yangu, lakini nikimwangalia yeye na nikiangalia jumuiya ambayo naihudumia, nimeona thamani ya padre kabla sijawa padre, nikiwa mtoto mdogo, nikiwa kijana, nafasi ya padre kwenye maisha yetu. Nimeona thamani ya padre katika umri wangu, nimeona thamani ya padre katika malezi, nimeona thamani ya padre katika upadre, nikiwa na maana kwamba katika sehemu yote kuna malezi, na zaidi sana padre anahitajika sio tu kwa mwingine yeyote, hata kwa padre mwenzake, sio kwa maana ya kuishi pamoja, lakini pia kwa masakramenti vile vile. Lakini kwamba ukiangalia watu wanavyofanya shughuli na sherehe, ukiangalia na hali ilivyo na hata mazingira yetu tulionayo ya sasa haya ya COVID na nini, lakini watu wamejitoa kwa vitu mbalimbali. Ukiangalia kwa familia, ukiangalia kiparokia, ukiangalia kijimbo, ukiangalia kimataifa, unaona kwenye upadrisho watu wapo wa kutosha, kwamba padri kwenye jamii anahitajika. Na bahati nzuri leo Father Dennis Wigira ametueleza padri sio wa familia, padri anatoka kwenye familia, lakini ni zawadi kwenye kanisa, na ni padri ni wa kanisa. Kwa hiyo mimi ningeomba tusali kwa ajili ya miito, na kwenye familia zetu tuzidi kulea au tuangalie watoto wetu, vijana wetu, na pia pengine kwenye vyama vya miito, administranti, utoto mtakatifu, kuwasaidia waelekee katika miito mbalimbali. Lakini kwanza tukianza na huo wito wa upadre au maisha wakfu kama utawa, inaposhindikana basi sio kwamba kushindikana kwa maana ya kushindikana, lakini kwamba iwapo Mungu hajawaita hivyo, nia yao njema katika ile hofu ya Mungu, wataishi vyema hata kwenye maisha mengine ya familia, hata na mawajibikaji mwingine ambao watakabidhiwa ndani ya kanisa katika nchi yetu, na pia hata kwenye familia zao.
Asante sana Padre Timotheo Maganga Nyasulu ambaye ni paroko wa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma. Yeye katoa mwito kwa namna pekee, kwa sababu tukitambua ya kwamba wanaoitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Amesema ya kwamba wale wanaoteuliwa katika miito mbalimbali wakiwa wachache waishi katika wito wao, na kubwa zaidi tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu anawaita, anawateua watu wengi, lakini anayoteua ni watu wachache, na si ya mbegu ndio ambayo inaweza ikamea na kuotesha ambapo vitu mbalimbali au kile ambacho yeye Mwenyezi Mungu kakiteua. Lakini kwa uteule huu Baba Maganga Timotheo Nyasulu katika parokia yako, tukitambua ya kwamba yeye ni padre wa tatu katika parokia hii, unatoa wito gani kwa waamini wengine ambao wanawiwa kwa namna pekee kufuata wito huu?
Mimi wito naotoa nieleze tu, mimi sio mzaliwa wa parokia hii, sio mlelewa wa parokia hii. Kuna mwenzangu ambaye pia bahati nzuri ilikuwa ni sehemu ya parokia hii. Sasa yeye ndio kaka mkubwa, lakini kuna mmoja pia ni padri mwenzetu, yeye ni shirika la Don Bosco.
Na watatu ndio huyu Baba Shiganga. Lakini kuna wengine wanaokuja, nikiwa na maana kwamba kuna wanaopelekwa, kama ambavyo wakati ule wa Bwana wetu Yesu Kristo alivyowatuma wale 12, baadaye 72, na mwishoni pia kanisa lilivyozidi kukua wakasambaa kuelekea, ndio wakaja mpaka hata ukwetu, nieleze hivyo. Na ukiangalia wengi tunatumwa sio sehemu ambayo tumezaliwa. Wengi kwa sehemu kubwa, yani tunatumwa mahali ambapo askofu anapenda anakupeleka. Kwa hiyo maana yake sisi tunavyopelekwa, maana yake na wao pia wawe na zawadi ya kupeleka. Tumezaliwa kwenye familia zetu, kwa wazazi wetu, na tunatoka kwetu tunatumwa mahali pengine. Na huyu Shiganga amezaliwa kwenye familia na ndugu zake wako hapa, lakini pia amepelekwa mahali pengine kwenye kutimiza wajibu. Na sisi pia vile vile tuone kabisa tunapaswa kutimiza wajibu wetu. Sio sisi tu wa Parokia Bikira Maria Mama wa Huruma, lakini kanisa lote mahalia. Familia tunapaswa pia kulea watoto wetu vizuri. Kwanza kwenye utu wema. Ya pili basi zawadi hiyo ya utu wema, Mungu ajalie kupata miito ambayo bahati nzuri kwa siku ya leo ningeongeza kitu, ningependa kusema vizuri zaidi kwamba ni wito tunaozungumza sana wa upadre na utaua au masista. Lakini vile vile kuna huu wito wa familia, maana yake baba mama anatuma wito wa ndoa, lakini katika wito wa ndoa pia kuna wito wa ukatekista ambao sasa katika wito wa ukatekista unaweza kuchangiwa na maisha wakfu, kwa sababu masista nafasi yao ambayo ilikuwa imezoeleka kwa wakati fulani. Na sasa pia kuna makatekista kina baba na kina mama, lakini ambao katika wito wao wa ndoa wakiweka maisha wao wakfu kwa ajili ya ufundishaji, tutazidi kujenga kanisa la Mungu. Kwa hiyo napenda kusisitiza na kuomba tujenge utu wema, mawasiliano, na hasa zaidi tunaposisitiza kuhusu neno la Mungu na masakramenti, kama ambavyo kuanzia mwaka juzi tumekuwa na ile Dominika ya neno la Mungu. Familia inapozidi kukaa pamoja kwa neno la Mungu tunavyoitwa, basi maana yake tunaitwa katika neno la Mungu na ambalo linatujenga na kutuimarisha. Tutaona thamani ya masakramenti ambayo mbalimbali, ikiwemo hayo ambayo pia kwao tunawajibika, ya ndoa, ya upadre, ya maisha wakfu na vile vile uwajibikaji wa majukumu mengine. Lakini narudi tena kueleza msingi mkubwa ni hili la maisha ya utu wema, mapendo ya Mungu, mapendo kwa jirani.
Asante sana Baba Timotheo Maganga Nyasulu, lakini pia nikushukuru kwa namna pekee. Ametushirisha mengi, na kwa namna pekee naomba tumshukuru Baba Paroko wa parokia hii ya Bikira Maria wa Mama wa Huruma hapa Mbezi Beach, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Baina yote aliyotuzungumzia, lakini katika yote ameshukuru katika wito, na haswa hususan wito wa upadre ambao amemjalia Baba Shiganga la Venance Shiganga. Lakini kwa namna pekee ni muombe okay. Kwa namna pekee la Baba Maganga Timotheo Nyasulu alivyotushirikisha na wito ambao umepatikana katika parokia yake ya Bikira Maria wa Mama wa Huruma. Na nimuombe Padre Ngate David, yeye ambaye alikuwa ni paroko msaidizi wa parokia ya Don Bosco kule Kibaha, ambaye alikuwa parokia ya Don Bosco Kibaha, Tumbi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na kwa sababu alipitia katika maisha hayo na alikuwa katika madarasa tofauti tofauti, na padre ambaye tumempongeza siku hii ya leo, ni muombe kwa namna pekee amzungumzie yeye. Je, aliishi naye katika mazingira gani, hususan katika seminari kuu, seminari ile ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Baba, karibu.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Lele amina.
Asante. Mimi napenda kumzungumzia Padre Venance Shiganga ambaye kwa namna pekee tumekuwa wote kwenye malezi ya upadre akiwa frateli.
na mimi nikiwa frateli, na baadaye tukakutana seminarini Ntungamo. Baadaye tukaachana, yeye akaenda Kipalapala, mimi nikaenda Segerea. Kwa kipindi tukiwa Segerea akiwa Ntungamo, alikuwa ni kijana mzuri sana, aliyepokea malezi vizuri, aliyeishi vizuri wito wake, na alitukuta sisi tuko mbele yake, tukamsaidia, tukamwelekeza mambo mengi sana ambayo tunaamini ndio matunda, ndio sala, ndio neema, ndio baraka zilizomsababishia na zilizomfikisha katika hatua hii nzuri ya kuitikia wito mtakatifu wa upadi ambao siku ya leo tunafurahi, tuko pamoja naye kufurahi makuu ya Mungu aliyomtendea.
Asante sana baba. Unaweza ukazungumziaje kwa siku ya leo kwamba tumefurahi mara baada ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 7 2021 yeye kupata daraja takatifu ya upadre?
Kwa kweli ni furaha kubwa sana kuungana na ndugu yetu mpendwa Padre Venance Feleshi Shiganga katika siku hii takatifu ya kumshukuru Mungu kwa familia wanapompongeza, na sisi tumefika kama wanafamilia tulioishi naye toka tukiwa mafrateli, toka tukiwa katika malezi mbalimbali, na siku ya leo tunaendelea kumshukuru Mungu na kufurahi pamoja naye. Ni baraka kubwa kwa kanisa, kwa kanisa la ulimwengu, kwa kanisa la Tanzania, kwa kanisa la Dar es Salaam ambalo limejipatia mmoja ya watumishi wake katika jimbo kuu la Dar es Salaam ambao wanamsaidia askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi katika kuchunga kondoo wake. Tumefurahi sote na ndio maana tumefika usiku huu kuja kuungana naye pamoja na familia yake kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyomtendea.
Asante sana Baba Ngate, lakini kwa namna pekee basi nisogee upande wa pili kama unavyotazama mtazamaji wetu wa Jugo Media, na hapa tunaye ambaye ni pacha wake. Mimi naweza nikathubutu kwa namna pekee kusema pacha wake ambaye alikuwepo naye katika malezi Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri, mimi naweza nikasema kwa bahati nzuri amehamia Jimbo Katoliki la Tanga. Nimuombe kwa fursa hii, kwa heshima na taadhima, ajitambulishe, anaitwa nani na jina lake ni lipi, na kwa mwaka huu 2021 yeye yupo katika hatua gani? Karibu sana baba.
Asante. Mimi naitwa Frateri Ignatius Kangwele, frateri wa Jimbo Katoliki la Tanga, na kwa sasa nasoma teolojia katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan Morogoro. Kwa kweli tangu tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka leo tarehe 16 mwezi wa 7 ni siku 9, 9 days exactly kabisa tangu upadrisho wa ndugu zetu. Na mara nyingi katika utamaduni wa kanisa letu tunakuwa na novena za siku 9. Manake katika upadrisho, katika siku za upadri au katika maisha ya upadri, manake leo naweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine tunasherehekea ukamilifu wa maisha yao ya upadri. Kwa hiyo yatakayoendelea baada ya leo ni yale ambayo kweli wamejifunza katika malezi, kweli wamejifunza katika maisha yao ya falsafa, katika teolojia yao, ambayo sasa wanaalikwa kama mapadri kwenda kuyaishi na kuwashirikisha waamini juu ya mkombozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ya leo kwa Father Venance Feleshi Shiganga ni siku kamilifu, naweza kusema ni siku kamilifu ambayo kweli tunashiriki ule ukuhani wa Kristo katika sakramenti, kwa sababu wa Kristo tunashiriki ukuhani wake katika ubatizo, a common priesthood, yani ukuhani wa pamoja na ule ukuhani wa sakramenti. Kwa hiyo wito wa pekee kwa mapadri wapya ni kwamba wakayaishi na kuwafunza waamini yale ambayo yatawafaa kwa ukombozi wao, yatawafaa kwa ukombozi wa waamini wenyewe, yatawafaa kwa ukombozi wa wao kama mapadri, kwa sababu njia walioichagua ndio njia ya ukamilifu ambayo hasa ndio wito wa kwanza kabisa kwa mwanadamu awaye yote, Kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo tunaitwa kuwa watakatifu, kuwa wakamilifu. Katika njia hiyo waliochagua ndugu zetu, basi tuwaombee ili waweze kutenda hayo kwa wokovu wao wenyewe na kwa wokovu wa wengine, kwa wokovu wa waamini ambao wameamua kumfuata Kristo na kuona njia ya wokovu na njia ya ukamilifu katika yeye aliyetukomboa kwa kifo na ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Lakini kwa namna pekee ningetambua ya kwamba wewe ni pacha wa padre mpya ambaye amepadrisha tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2021, Padre Cosmas. Unatoa wito gani wewe ukiwa frateli bado upo katika jimbo Katoliki la Tanga, ambaye unawiwa kujongea altare ya Bwana kufuata pacha wako, kwa waamini wengine ambao wanawiwa kama wito ambao uliokuwa nao wewe, ambao wangependa kufuata na kushiriki yale matakatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo?
Wito wangu kwanza hasa katika familia, manake familia ndio hasa kanisa la kwanza. Kwa hiyo malezi ya wazazi wetu, malezi ya walezi wetu, malezi ya jamii kwa ujumla yawe katika kumwelekeza kijana katika njia ambayo atatambua kwamba Mungu amemuita katika njia gani ili kuweza kumtumikia yeye. Iwe katika njia ya ndoa, iwe katika njia ya maisha ya wakfu, iwe katika njia ya maisha matakatifu, maisha ya upadre, maisha ya utawa. Na hivyo basi, kwa wale ambao wanajisikia kuwa watawa zaidi, basi waweze kutambua kwamba maisha ya ufuasi wa Kristu katika ile tunasema inner cycle, katika ile mzunguko wa kwanza kabisa ni maisha ya kujitoa, maisha ya sadaka, maisha ya kujitoa kwa ajili ya wengine. Ubinafsi katika maisha haya yatapelekea katika kuangamiza roho za wengine na hasa kuangamiza roho ya mtu binafsi, ya yule aliyeitwa. Kwa hiyo wito kwa wale ambao wameitwa, wito wangu kwa wale ambao wameitwa katika maisha hayo ya maisha ya wakfu ni kwamba waishi maisha ya sadaka. Kama Yesu Kristu. Yeye alikuwa Mungu lakini hakuona ile kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Akaamua kujishusha na kushiriki binadamu wetu. Na mababa wa kanisa wanatuambia kwamba Kristo ameshiriki binadamu wetu ili sisi tuwe kama miungu. Yeye ameshiriki ufukara wetu ili sisi tuwe matajiri. Yeye ameshiriki maisha yetu ya binadamu ili sisi tushiriki maisha ya umungu, maisha ya utakatifu. Kwa hiyo kwa ambao tumeitwa katika maisha ya sadaka, maisha ya wakfu, ni fursa pekee. Hizi sherehe tunazosherehekea, misa za shukrani, upadrisho kila mwaka, isiwe tu sehemu ya kusherekea na kufanya misa za shukrani kama utamaduni. Hapana, iwe sehemu ya kufanya upya ari na nguvu ya kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristu, ari ya kujitoa sadaka zaidi kwa ajili ya wale ambao tumeitwa kuwatumikia, sio kwa manufaa yetu binafsi, hapana, kwa manufaa ya taifa takatifu la Mungu, kwa manufaa ya wokovu wetu na wokovu ya wale wengine ambao wameitwa katika ubatizo kufuata nyayo za Bwana wetu Yesu Kristu.
Asante sana baba, lakini kwa namna pekee ukiwa frateli sasa hivi, na unaonaje hali hiyo kwamba wewe ni pacha wa Padre Cosmas, sasa hivi ni padre ambaye amebadilisha mwaka na ni mwaka huu 2021 tarehe 7 mwezi huu wa 7. Wewe ukiwa ni pacha ambaye mmeanza wote safari ya wito, na sasa hivi wewe upo jimbo Katoliki la Tanga, yeye kabaki jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Katika hali nzima, hebu tuambie situation unaichukuliaje katika hali hiyo?
Ya maisha ya wito, maisha ya kuitwa katika kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristu na kuingia katika maisha ya daraja takatifu. Ya napenda kutumia maneno ya kawaida sana ambayo wengi tunapenda kutumia kwamba hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kwamba waliopandishwa mbele zaidi kwamba wamewahi au watakaopandishwa baadaye. Wito wetu sisi na wito wa kanisa zima ni kufuata yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameyafanya.
Ni kutangaza ufalme wa Mungu, kutangaza ufalme wa Mungu katika wokovu kwa wale ambao wamemwamini Kristo na hata ambao hawajamwamini Kristo. Na hiyo ni kazi endelevu, it's an ongoing process. Kwamba sio leo imeisha, kesho basi tunaanza kitu kingine. Hapana, kila siku ni upya. Kwa hiyo katika hilo hakuna kuwahi wala kuchelewa. Kwa hiyo kila siku tunazidi kualika vijana, tunazidi kualika wale ambao wanaona njia ya kumtumikia Mungu katika wito mtakatifu wa upadri, katika wito wa utawa kama njia ya kufikia utakatifu kwa kuwatumikia wengine kwa kutangaza neno la Mungu. Kila siku ni hitaji la kanisa, kwa sababu kanisa kama bibi harusi wa Bwana wetu Yesu Kristu linaalikwa kutangaza ufalme wa Mungu, kutangaza wokovu kwa wanadamu wote. Na hii sio process ya mara moja. Ni kitu cha endelevu, ni kitu cha kila siku ambacho kitahitaji pia nguvu kazi ya mwanadamu, nguvu kazi ambayo wanadamu wanaalikwa kwa kushirikiana na nguvu za Roho Mtakatifu katika Utatu Mtakatifu kutangaza makuu ya Mungu na kutangaza wokovu katika Injili, katika habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nipende kushukuru sana, nikutakie utume mwema na ufuasi mwema wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Asante.
Na mpendwa mtazamaji wa Jugo Media, na mpaka hapo tumefikia tamati mwa interview yetu ambapo tulikuwa tunamhoji aliyekuwa ni pacha wa padre wetu mpya kabisa, Padre Cosmas, ambaye yeye ataadhimisha misa yake takatifu ya shukrani katika parokia ya Damu Takatifu ya Yesu Kristo pale Tegeta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikushukuru kwa namna pekee, na langu jina naitwa Fernando Musa Nchala, nikutakie utazamaji mwema katika matangazo yetu ya kila siku yanayoendelea. Chao.